Naitwa Reverend Michael Chadibwa toka kanisa la Act Fellowship Tanzania. Tumefika mahali hapa kwa niaba ya Askofu Bishop Mpeli, na ametupa salamu, tuwafikishie salamu wana CCM wajumbe wa Mlandege, kata ya Mlandege. Na leo alitakiwa kuwepo mahali hapa, lakini amekuwa ni mtu wa safari, zimekuwa ni nyingi, kwa sababu makanisa yetu ni hapa Tanzania pia hata nje. Hata juzi juzi hapa alikuwa Amerika huko, kwa hiyo ametoka, lakini leo alitaka tuwe wote hapa. Kwa hiyo ujumbe ambao tuliokuja nao ni kwamba cha kwanza amesema tuwasalimie sana, alafu tuwape hongera kwa ajili ya kazi ya maendeleo ya mahali hapa, kwa sababu kanisa la Act Fellowship Tanzania linaunga mkono sana serikali hii ambayo inayoongozwa na chama tawala sana sana, na limekuwa pia tumekuwa tukikumbuka kuomba sana kwa ajili ya mambo yote yanayofanyika nchini, kwenye nchi yetu ya Tanzania. Tumekuwa tukiomba sana, na pale ambapo tunaposikia pana maendeleo kama haya huwa tunajisikia mzigo pia. Hivyo Bishop amekuwa Bennett sana pia na serikali hii na viongozi wetu pia, bila kumsahau ndugu yetu Kiponza sana sana. Kwa hiyo yeye ambacho kitu alichotutuma ni kwamba na sisi tuje, yeye ana support kazi hii ili iendelee, na bila shaka kwa sababu ni askofu, mara kwa mara anaendelea kuomba na Mungu ataendelea kutenda juu ya kazi hii ili iendelee kusonga mbele. Hivyo Bishop Dr. Mpeli ambacho mchango aliotupa ni milioni 1 na 25.
Nichukue nafasi hii kuwashukuru kwa mchango huu mkubwa sana. Nina imani kabisa mmefanya maombi makubwa tuweze kufanikisha ujenzi huu. Ni watu wachache sana wanaosupport maendeleo, na ni watu wachache, ni madhehebu machache.
Jamani, hamjambo za masomo?
Madhehebu mengi yamezoea kupewa michango, lakini imekuwa tofauti na dhehebu hili kutoa.
Asanteni, nawapenda sana.
Mara nyingi makanisa yanachukua, sio kutoa. Yako makanisa yanatoa of course, lakini mara nyingi yanapokea kuliko kutoa. Nichukue nafasi hii kuwashukuru kwa kipekee sana. Naomba upeleke salamu zetu kwa Baba Askofu, kwa tunamshukuru sana sana, na asituchoke, atufanyie maombi na asituchoke, panapoona tena asituchoke. Ni imani namfahamu ni mtu wa watu, ni mtu ambaye si majivuni, ni mtu ambaye ameletwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuitumikia jamii. Kwa kusema basi niwashukuru sana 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 kwa niaba ya kamati za kata Mlandege pamoja na wajumbe wa halmashauri kuu ya kata Mlandege. Karibuni sana Mlandege, muda wote mpite mwangalie maendeleo, kile mlichokitoa. Na natoa rai katibu, hizi fedha zikafanye kazi ya ujenzi kama tulivyoombea. Sitapenda kuona fedha hii mtu anatoa halafu inafanyika vitu tofauti, tunakatisha tamaa watoaji. Vema hii fedha ikaelekezwe kwenye kile kitu tulichoombea. Niombe rai sana katibu mtendaji wa kata Mlandege pamoja na wajumbe wangu, ikafanye kazi hiyo ikusudiwa, ili tu mtu akiona ile fedha imefanya kitu fulani anapata moyo wa kutoa kingine, lakini akiona mmeomba kile kitu mchoombea hakionekani, ananyongea na watu wengine watakata tamaa. Lakini kwa viongozi wa kata Mlandege nina imani watafanya hivyo, hawatafanya tofauti. Na imani mtembee mwangalie maendeleo ambao Ameyafanya. Asante kwa kunisikiliza.
Nipongeze kwa ujenzi ambao unaendelea kata ya Mlandege. Tumejifunga kibwebwe kuhakikisha ujenzi huu unakamilika, na mimi kama diwani nimechangia katika ujenzi huu. Mpaka sasa nimechangia kiasi cha shilingi 1,250,000, lakini bado naendelea kuchangia. Lakini hii yote ni kwa sababu nina imani na Chama cha Mapinduzi, nina imani na viongozi wa Chama cha Mapinduzi kata ya Mlandege, nina imani na wanachama wa Chama cha Mapinduzi na wananchi wote wa kata ya Mlandege. Hii ni sehemu tu, lakini na imani kwamba tunavyozidi kwenda mbele tunaendelea kuchangia zaidi na zaidi na zaidi, na lengo letu ni kuhakikisha mnara huu au jengo hili linakwisha. Nia na madhubuti na madhumuni ni kuona kwamba wadau waliochangia fedha, kanisa la Acts, kanisa la Matendo Fellowship chini ya Baba Askofu Dr. Mpeli, tufikishe salamu kwamba Mlandege wamefurahi sana, wanashukuru sana kwa mchango wake mkubwa.
Yes. Amen.
Tuna imani asipozimia moyo ataendelea kufanikiwa zaidi na zaidi. Sisi kama Mlandege tunamshukuru sana kwa kiwango alichokitoa.
Amen. Amen.
Ujenzi wetu bado unaendelea na tuna imani atatutembelea siku moja, na anapowiwa asisite kuja Mlandege.
Yes, yes. Amen.
Tunashukuru sana, asante sana.
Amen.
Tu kusema kwa kichache nitakachokuwa nacho tarehe 26 mwezi huu nitakabidhi mifuko 5 ya simenti hapa kuendelezwa ujenzi wetu wa ukumbi wetu wa CCM. Lakini kadri siku zinavyoendelea, chochote kitakachopatikana tutaendelea kuungana mkono ili chama chetu kizidi kukua na tuwaonyeshe wananchi wengine kwamba chama hiki sio kila mtu anayeingia anaingia kwa maslahi, wengine wanaingia kwa kukipenda chama na kukiendeleza chama. CCM oye! Kidumu chama tawala na wadumu wananchi wa CCM. Asanteni sana.
Sisi kanisa la Act Fellowship tumekuwa ni watu wapenda maendeleo sana, na pale Bishop aliposikia kwamba kuna ujenzi unaendelea Mlandege kwa ajili ya jengo la CCM, ameona hapana, ni lazima kuna uwezekano mkubwa wa kusapoti mahali hapa. Hivyo ndio maana tumefika mahali hapa kwa ajili ya kusapoti, na pia sio kusapoti tu. Kanisa la Act Fellowship Tanzania tumekuwa ni watu ambao wa kuombea sana, hata hiki chama tawala tumekuwa tunakiweka mikononi mwa Mungu na serikali pia kwa ujumla na nchi yote, ili Mungu aendelee kutenda juu ya viongozi, na hili mara kwa mara tumekuwa tukiomba, na ni watu ambao tunawatia moyo, ni wapenda maendeleo zaidi, watu ambao tunayependa maendeleo, kwamba mahala popote tunapokuta maendeleo kwenye nchi yetu tunapenda sana. Tunalani tu pale vile vitendo ambavyo kinyume tofauti, hivyo ndivyo ambavyo tunavilani. Kwa mfano, rushwa tunalani kwa jina la Yesu. Tunalani pia vitendo vya ukatili, na ndio maana unakuta kanisa la Act Fellowship tumeamua kuchukua mzigo kwa ajili ya kuomba mara kwa mara kwa ajili Mungu aendelee kujitukuza na aendelee kutenda. Mungu awabariki.
Wadau mliopo hapa pamoja na viongozi wenzangu, hii eneo tuliopo hapa ni eneo ambalo tunajenga ofisi pamoja na ukumbi ambazo sherehe zitafanyika na mikutano mbalimbali ya chama itafanyika hapa. Hata baadhi ya vyama vingine vikisikia kukodi vitaruhusiwa kuja kukodi hapa, sababu Chama cha Mapinduzi ni kama bahari, sio mito, ni bahari ambayo inapokea kila takataka yote inaingia kwenye bahari. Ndio Chama cha Mapinduzi. Ndio maana unakuta baadhi ya watu wakigombana huko na nini wanakimbilia CCM, sababu CCM ndio baba ndio mama. Kwa eneo hili ukumbi utakuwa ni mkubwa ambao utabeba takriban watu 500. Na hizi ni ofisi ambazo ofisi za jumuiya zote tatu, ofisi ya katibu wa chama na ofisi ya mwenyekiti. Kwa hiyo tumeona tufanye kitu kikubwa kwa ajili ya faida ya watu wengi. Hata mwisho wa siku si hatupo, basi watoto wadogo wanakuwa wanakipenda Chama cha Mapinduzi, watakuja kwa viongozi, watatumia ukumbi huu na watatumia ofisi hizi. Lakini nitoe rai kwa madiwani wengine kata zingine au kwa viongozi wengine kwenye kata zao wafanye kama haya, sababu Chama cha Mapinduzi ni tajiri. Kwa nini nasema tajiri? Kina wanachama wengi na wanachama ni ya kuchangia. Kikubwa ni uaminifu, ndio kubwa zaidi sana. Yaani kubwa ni uaminifu. Chama cha Mapinduzi ni tajiri, lakini tunakosa watu waaminifu ambao wana nia njema na chama chetu. Lakini na imani kata Mlandege sisi ni waaminifu, tutafanya mazuri zaidi haya.
Sisi tunasema Mlandege tuna diwani bora, sio mradi bora, tuna diwani msikivu, tuna diwani mwadilifu, diwani hana tamaa. Niombe kwenye kata zingine, ni washauri madiwani wa kata zingine, muwe mfano wa Jackson Chaula kwa kichangia chama chake, kujali chama chake. Bila chama asingekuwa diwani. Chama ndicho kimemtuma awe kamisa wa chama na serikali. Mengi anafanya, mengi mno. Hili jambo sio jambo dogo, ni jambo kubwa sana alilofanya ndani ya kata hii. Na sio hii ujenzi pia kutoa milioni, mengi kaafanya, mengi mno. Kwani washauri madiwani wa kata zingine, hebu mwe mifano wa Chaula. Sababu watu wengi wanafikiri chama kimlee yeye, baadaye yeye kilea chama. Ukishapata nafasi kama hii, uwe mwakilishi mzuri wa Chama cha Mapinduzi. Ukilea Chama cha Mapinduzi ni wajibu wako kukilea. Lakini wengi wanasahau haya. Niseme kama kuna keki yoyote ambayo Mwenyezi Mungu anaweza kaitoa, basi apewe Chaula. Sababu ni mtu anafanya mengi ndani ya kata yetu.
Sawa.
Hajawahi kukaidi hata siku moja. Hajawahi kukaidi hata siku hii. Yaani tuna raha sisi Mlandege. Sisi tuna diwani Mlandege. Mheshimiwa Mzee Mwamwindi, wewe ni mjumbe wa halmashauri kuu ya mkoa. Na mimi katiba inaruhusu kwa ni mjumbe ndani ya kata yetu Mlandege. Nasema hiyo kupitia nafasi yako. Si Mlandege tuna diwani. Ulimwacha diwani kama ulivyo wewe. Ina maana viatu vyako vinamtosha. Sababu ulikuwa ni diwani sahihi, ulikuwa ni diwani ambaye tulikuwa tunalia machozi. Hivi Mwamwindi tutapata baada ya Mwamwindi? Tuona waza tunalala usingizi mbaya. Sasa kama mimi kipenzi changu mzee Mwamwindi, mimi kipenzi changu. Ukitaka nikuchukia mimi nazungumza vile media. Ukitaka nikuchukia mimi mseme bwana Mwamwindi. Nasema haya naomba yatoke. Ukitaka mimi nikuchukie umseme bwana mzee Mwamwindi pamoja na familia yake. Nakuchukia.
Yeah.
Sababu nasema haya, ili soko mnaliona hilo. Ni juhudi za Mwamwindi, nyumbani imeitwa Mwamwindi, ni juhudi za mzee Mwamwindi.
Huyu. Yeah.
Na hana udini.
Mungu akubariki sana.
Na hana udini. Hana udini hata sekunde moja. Hata ukienda nyumbani kwake unakuta nyumba ile imekaa, utafikiri sio nyumba ya Kiislamu.
Yeah.
Tofauti na nyumba zingine. Kwa huyu mzee nasema tutaendelea kuombea kwa Mwenyezi Mungu afya yake, lakini niseme kitu. Wanachama wa Chama cha Mapinduzi mbona wanaishi, tumuunge mkono Chaula. Sisi kama uongozi wa kata Mlandege tunasema sisi hatuna ndoto za udiwani, ni kiongozi mwenyekiti, hatuna ndoto za udiwani. Diwani tunaye wa kata Mlandege Jackson Chaula kabisa.
Amina. Amina.
Na ukitaka
Amina.
Anatosha.
ukosane
Anatosha.
Anatosha, anatosha.
niseme haya, sisi tunamuunga mkono diwani wetu sababu bado tuna diwani Mlandege kabisa. Nina imani 30 23 tuko naye na Mwenyezi Mungu atakuta Chaula. Na msichoke.
Amina.
Kwa kusema basi machache, niwashukuru wenzangu mliohudhuria hapa. Niwashukuru sana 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 sana. Ujenzi bado upo na utaendelea kuwepo. Naomba wadau tofauti tofauti mje kuchangia. Mtu yote anayeguswa na ujenzi naomba sogea, asisite, kitu chake hakitapotea. Asanteni kwa kusikiliza.